Kipindi kigumu ambacho Mungu ametupa kwa ajili ya kuomba. Mungu ni mwaminifu, akitoa kitu ana sababu ambayo anataka ifanyike. Amen, amen. Basi nitaenda kwa haraka haraka ili tupate muda mzuri wa kuomba, kwa sababu ninaona kuna vitu vingi kidogo, lakini tutaomba hivi vitu kadri tunavyozidi kuomba hapa. Ninajichunga sana nisije nikajikuta inakuwa kama ibada ya life tena, najikuta nachukua muda mwingi sana ambapo tulipanga ni 1 hour. Mungu anisaidie katika hili. Nikitaka kuandaa kitu kadogo najikuta naenda deep sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Kuna malango ya namna mbalimbali ambayo yapo katika ulimwengu wa roho wetu ambao Mungu anayatumia kupitisha vyake vya kimungu, lakini adui anaweza akazuia au akaamua kupitisha vya kwake au akazuia vya Mungu visiweze kuingia vikawa vinaishia mlangoni. Haleluya. Kwa hiyo ukashangaa kuna vitu vipati na unaomba, na wakati mwingine unaonyeshwa kwenye ulimwengu wa roho kama Mungu amejibu, lakini ukipati huko mwilini ni kwa sababu yupo adui aliyekaa kwenye malango na kuzuia usipate. Malango yako yana namna nyingi sana, nitaongelea machache leo, lakini yako mengi na yote yako kibibilia kabisa. Kwa hiyo na kitu ambacho kinatesa watu wengi ni kile kitu ambacho kimewaiwa mahali kinapotokea. Ngoja nikwambie, naongea na watu ambao asili yetu ni Afrika. Tumeishi maisha ambayo nyumbani unajua kuna kukatikaga maji. Ukisema maji yamekatika, kama ni wale wahusika wa maji, hiyo kampuni inahusika na maji, kitu itafanya, itatoa sababu kwa nini maji yalikatika. Utasikia nachokumbuka mimi, sijui bomba la Ruvu chini limepasuka, ndio maana huku hamkupata maji maeneo fulani. Kwa maana hiyo, kwenye mlango kule mwanzoni, kwenye bomba kubwa ambalo ndo linakuja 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 lina supply maji sehemu nyingi, ndio kuna shida. Kwa hiyo huku kwingine lazima mkaukiwe, lazima kuwe hakuna maji. Kwa hiyo vitu vinavyotesa watu wengi ni kwenye malango. Adui akishawahi kwenye lango, amewahi pakubwa kwenye maisha yako, kulingana na kitu gani ameenda kukikalia pale. Mfano, adui akaamua kuwahi mahali ambako wewe ulistahili kupata sifa njema. Unajua kuna malango ya sifa, ukawa una sifa njema, ukawa unasifiwa, yani ukawa ni mtu ambaye unapata kibali. Watu wa kweli, kulingana na uchapaji kazi wako labda na namna huko, watu wanakusifia kwamba unastahili sifa, yani unakuwa unastahili pongezi, iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, iwe kwenye jamii, mahali popote, iwe kwa neighbors wako. Lakini adui anaweza akashambulia hilo lango la sifa, akakupachika, akaanza kupitisha vitu vibaya, ukashangaa ghafla watu wanakukataa, watu wanakuchukia bila sababu, tena wanakupachika tabia ambazo huna. Ni adui ameshawahi hilo lango akakupachika vitu vyake. Naongelea kwenye lango la mtu binafsi, japokuwa malango huwaga yamegawanyika. Lango la mtu binafsi inaweza likafanana na ukoo na familia. Mfano napoongelea hapa tabia mbaya, yani akapachika vitu vibaya. Hujawahi kusikia familia ile wana tabia mbaya sana, watoto wa familia ile wana tabia mbaya, au mama na familia ile na watoto wake wana tabia mbaya, baba wa familia na mke wake wana tabia mbaya, kabila lile wana tabia mbaya, ukoo ule una tabia mbaya. Adui amepitisha vitu. Kiukweli unaweza akatokea mtu mmoja akawa kama anawatetea, au labda wewe ukawa unawajua, jamani, hivi wale nyinyi mnasemaga wana tabia mbaya, tabia mbaya yao ipi?
Mbona mimi nawajua rafiki zangu hawana hizo tabia mnazosema, lakini adui kaamua kufanya hivyo, kaamua kupitisha kitu kibaya kikunukishe kwenye maisha yako. Ukishakuwa hivyo, hakuna kitu utafanya kitafanikiwa vile Mungu alitaka kifanikiwe. Sio kwamba hakitafanikiwa, kitafanikiwa, lakini sio kwa kiwango Mungu alichopanga kifanikiwe, kwa sababu tayari kuna dosari adui ameiweka. Ndio hiyo utasikia kila mtu akienda sehemu anasemwa, anasemwa, anashambuliwa kakitu kadogo, anashambuliwa ako kakitu, wengine wakifanya hawashambuliwi, ila wewe tu ndio inakuwa sijui kama ni kitu gani, mpaka unatafuta paku, labda nitapata hata mmoja atasimama upande wangu. Hata ukisearch hivi unaona kabisa hata huyu kama anasimama upande wangu ni anafanya tu kinafiki, lakini wote bado ni wale wale. Haleluya. Kwa hiyo nasema hiyo inaweza ikawepo kwenye familia, inaweza ikawepo kwenye ukoo, inaweza ikawepo kwenye kabila. Malango ya mtu ya sifa yanageuzwa na adui, yanapitishwa ubaya. Haleluya. Ni malango ya kuyaombea sana. Unampiga adui pale mahali alipokaa, maana tayari anakuharibia hata kibali chako, anakunajisi. Shetani akitaka kukuharibia anaenda kwenye hilo lango, lakini anaendaje? Anaenda katika ulimwengu wa roho, anatipi, anaanza kupitisha sifa mbaya hapo kwenye maisha yako. Haleluya. Tusome, ngoja tusome mstari mmoja. Isaya 60:18 anasema, jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa. Kwa hiyo kuna malango ambayo ni ya sifa, yataitwa malango ya sifa, lakini adui anayageuza, hayatakuwa ya sifa tena kwako, yatakuwa malango yanayopitisha vibaya. Isaya 60 mstari wa 18. Haleluya. Ngoja tuendelee, tuangalie kitu kingine haraka haraka. Yapo malango mengine ambayo yanapitisha, adui anapitisha, naweza nikasema laana, lakini yanapitisha maneno mabaya, ambayo maneno mabaya yanaweza kugeuka yakawa kama mtu anakulaani au anakutakia mabaya. Yaani adui anachokishughulika nacho ni kule rohoni, anaruhusu huo mlango ambao unakuwa unapitisha maneno mabaya, yaani maneno mabaya yanakuwa yanakupata. Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Kwa hiyo adui anachotafuta, anachokifanya, anaenda kwenye ulimwengu wa roho kuhakikisha kunakuwa na sababu ya wewe kukamatwa na hayo maneno mabaya ambayo yanakuwa yanageuka kama laana kwenye maisha yako. Ngoja nikwambie kitu. Ndio maana tunasemaga wakati mwingine usipigane kimwili, kwa sababu ni namna ambayo adui anakuinda ili apate uhalali wa kukukamata na chochote kile. Ndio maana tunasema vita ya kimwili, si ni jana tumejifunza kwamba vita ya kimwili ukipigana huwezi kushinda. Juzi huwezi kushinda. Kwa nini huwezi kushinda? Kwa sababu sio yetu, sisi yetu ni ya kiroho. Adui anaanzisha, anakuja rohoni. Sasa kama hujapata neema ya kujua kwamba adui rohoni kafanya nini, huku mwilini unaanza kuona vitu vinabadilika. Labda mtu anakuinukia, mtu anakugombanisha, Mtu anaanza kukufanyia vituko. Kwa hiyo wewe usipogundua kwamba hivi kwani hivi vituko vimetokea wapi, usipokaa kwa utulivu ukagundua kwamba this is a devil, utaingia kupigana mwilini. Kumbe adui anachotafuta yeye ni mpenyo tu wa kwako wewe wa kukukamata, ambao huo mpenyo utapenya na kupitisha masimango ya kukamate. Ndio maana ukipuuzia hayawezi kukupata, lakini ukiwa unajibishana, kwa hiyo tayari umeshafungua mlango ambayo yale maneno yatakufanyikika kwako na yatakuwa, kwa sababu wewe umegeuka na wewe ukashindana kimwili, lakini wewe kumbe sio wa kimwili, wewe ni wa kiroho. Haleluya! Kwa hiyo laana yao au maneno yao yanapata uhalali. Kwa hiyo lile neno linalosema laana isiyo na sababu haimpigi mtu, kwako wewe itakuwa na sababu na itakupiga. Haleluya! Ngoja tusome. Watatafuta sababu mpaka waipate. Kama laana inasema laana isiyo, ndio maana nakwambia shetani anajua sana Biblia, anajua kabisa Mungu amesema laana isipokuwa isiyo na sababu haimpigi mtu, atatafuta iwe na sababu ili ikupige. Zaburi 69 mstari wa 12, waketio langoni husema, na nyimbo za walevi hudhihaki. Wamekaa kwenye lango la kusemea maneno, lango ambalo lilitakiwa litoe maneno ya baraka. Wamekaa kwenye lango wakisema, na maneno ya walevi ya kizihaki. Haleluya! Waketio langoni hunisema, na maneno ya walevi hunizihaki. Maneno ya walevi maana yake maneno mabaya, maneno ya kukuharibia, yanakudhihaki. Haleluya! Kwa hiyo kuna lango ambalo linathibitisha maneno mabaya yageuke kwako kama laana, ya kulaani, ya kupige, ya kuvuruge, kulaani kwa maneno. Laana ya maneno inatesa sana maishani kwa watu. Ukiona hata we mwenyewe unajua kuna maneno ambayo yalisemwa na yamekupata leo hii, ujue kabisa yalipitishwa kwenye malango, yalipitishwa kwenye malango. Kuna dada mmoja aliwahi kuniambia zamani, akaniambia kuna mtu, sio mtu, alisikia akiwa mdogo, lakini alisikia mmoja kati ya ndugu wa mama yake akisema maneno, akimwambia baba yake nadhani, yaani kama walikuwa wanabisha, kama wanakwaruzana, mama yake mdogo nadhani na baba yake mzazi, akamwambia na huyu mtoto wako, yani mtoto wake sasa ambaye ndio huyo dada nini alisema, naye atakuja kupata ukimwi na atakufa kwa ukimwi kama nyinyi wazazi wake. Yani sababu nadhani alikuwa anajua walikuwa wanaumwa. Sasa sijui alikuwa amesha mke wake alikuwa amekufa huyo baba. Yani sikumbuki vizuri ile story, lakini kitu kama hicho. Yule dada alikuwa anahuzunika sana. Akaambia ningejua zamani ningeomba, sababu sasa it's too late, tayari nimeshaathirika. Yani sijui imekuwaje, lakini nimeathirika. Na nilikuwa kwa sababu ile maneno yalikuwa yanajirudia sana kichwani kwangu, nilikuwa nakwepa sana. Lakini namna nimepata na wala sikujua. Nilikuwa nimeenda zangu hospitali kujua kufanya mambo yangu fulani, nikachekiwa, nikaambiwa mbona unaonekana uko hivi?
Anasema nilishtuka sana sana. Kwa hiyo maneno yale yaligeuka kama laana, ikampiga na ikahakikisha anapita pale. Kuna malango ambayo kazi yake ni kupitisha vita kwenye maisha ya mtu. Shetani anaenda katika ulimwengu wa roho, anahakikisha vita inapita katika malango hayo. Sio inapitisha ushindi, inapitisha vita. Ngoja tusome Isaya 28 mstari wa 6. Anasema naye atakuwa roho ya hukumu kwake yeye aketie ili ya hukumu, naye atakuwa nguvu kwao wageuzao nyuma vita langoni. Vita langoni. Kwa hiyo kuna lango ambalo liko kwa ajili ya vita. Sio kitabu hichi tu, hata ukisoma mambo ya Walawi, ni mambo ya Walawi au Waamuzi, walichagua miungu mipya. Tazama vita iko malangoni. Kwa hiyo kuna malango ambayo yanapitisha vita. Vita haviishi kwenye maisha yako. Ujue vita kama hizo zina malango ambayo zinapita kibabe kabisa, zinapita bila shida yoyote. Kwa hiyo actually ninavyofundisha hivi, kizuri zaidi wewe jitahidi kama hata kitu ambacho unaona ndo unakipitia, hata kama unapitia vyote au nini, pambana na hilo lango. Hata ukiamua kulifungia, unaliombea hilo lango mfululizo mpaka hilo lango unasikia shwari kuu. Usiliguse ukaliacha, usiliguse ukaliacha. Na ndio maana vita nyingi sana huwaga zinaanza kuonekana rohoni. Vita ikianza kuonekana rohoni, maana yake kuna mlango wa vita umefunguliwa. Kwa hiyo kama kuna mlango wa vita umefunguliwa, usikae kimya. Ukitaka ushinde, hakikisha unapambana na mlango uliopitisha hiyo vita. Yaani waambie kabisa, mmeingia tunapigana vita, I'm ready, tutapigana vita. Lakini anza kushughulika na ule mlango ili usije ukapitisha mashambulizi mengine. Ndio ile mtu anamwambia mtumishi, vita hii imeisha, ikainuka hii, ikaisha hii, ikainuka hii. Wakati nimefunga nimeomba hili, oh, imeibuka kazini, oh, imeibuka si wapi, oh, imeibuka si wapi. Haleluya. Acha kulia. Oh, na vita, nina vita. Pambana na lango la vita. Mnatokea wapi? Vita inatokea wapi? Kuna lango kama mfereji, kama bomba linapitisha vita, limefunguliwa na adui. Haleluya. Funga malango yanayotumiwa na adui kuleta vita kwenye maisha yako. Pambana na hilo lango, usiliachie. Kuna lango lingine la haki, lango ambalo Mungu ameliweka lipitishe haki kwenye maisha yako. Lakini ngoja nikwambie kitu. Shetani akiwinda akafanikiwa kulikamata lango linalopitisha haki kwenye maisha yako, utafanya hivi. Atahakikisha anakuzuia usipate haki yako. Na hiyo ni namna ya kukuzuia wewe usipate haki.
Kama akishakaa kwenye mlango wa haki akauziba hivi, akatuna akauziba hivi, haki yako itapata. Utamlilia Mungu upate haki yako, yeye amekuzuia. Ngoja tusome Zaburi 118 19 mpaka 20. Nifungulieni malango ya haki. Jamani, naanza kusoma inafutika. Nifungulieni malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Mungu. Lango hili ni la Bwana, wenye haki ndio watakaoingia. Mstari wa 21, nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Na ndio maana inakuwaga kazi sana mtu kumshukuru Mungu wakati hajapata kitu. Haki yake mtu yoyote akipata anashukuru, lakini mtu anashindwa, anashukuruje? Mambo hayaendi, japokuwa Mungu anasema tumshukuru katika kila jambo. Na ndio maana watu wengi sana wamenyang'anywa vitu vyao, vitu ambavyo ni haki yao. Watu wamenyang'anywa mashamba, watu wamenyang'anywa urithi, watu wamenyang'anywa mali, watu wamenyang'anywa mishahara mizuri, kazi nzuri. Haki yake ya kupata kazi ameisomea, hapati, anakalia kiti kile kile mtu mwingine ambaye anataka kusoma, amenyang'anywa haki yake. Wananyang'anywa watu mifugo, wananyang'anywa watu waume, wananyang'anywa watu wake, wananyang'anywa watu sijui vitu gani, nafasi zao. Hawajui ni kwa nini wamepokonywa, hawajui ni kwa nini haki zao zimepotea, kwa nini wanadhulumiwa. Watu wanaenda mpaka mahakamani bado wanatoka knockout na haki ni yao. Achana na adui akikaa kwenye lango lako la haki kabisa, utabaki kusema ni haki yangu, yule ni mke wangu kabisa wa ndoa, ni mume wangu kabisa wa ndoa, lakini haki imeenda wapi? Pambana na lango la haki, dai haki yako katika ulimwengu wa roho. Ng'ang'ana kama yule mjane wa akida. Biblia inasema Mungu sio mwenye haki, huwapa haki watu waombao usiku na mchana. Pambana na haki pale unapoona umenyang'anywa haki yako, ng'ang'ana na hilo lango, sio unanyang'ana tu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Piga! Kwa nini unaninyang'anya haki yangu wewe? Najua wewe ni adui, umenyang'anya haki yangu. Mkunje katika ulimwengu wa roho. Wewe adui umenyang'anya haki yangu, utarudisha haki yangu, utarudisha haki yangu, utarudisha haki yangu, utarudisha mpaka arudishe haki yako. Nakwambia omba, kuwa crazy katika kuomba. Kile unasikia kuomba, mimi navutaga hisia kwamba naomba, kwamba nimemkanyaga, nimemshinda. Naondoka kabisa, nasema sema, utafikiri nimemwacha pale. Na unyanyuke tena uone cha moto. Safari hii nitakuchinjilia mbali katika jina la Yesu. Nikitoka najua kabisa, na naona naondoka na ushindi. Hata kama una kesi mahakamani, pale ndio pakupatia haki. Elekeza mahali pa kupatia haki, elekeza maombi hapo, elekeza kwa jaji, elekeza kwenye ardhi ya mahakama, elekeza kutaka haki yako hapo. Maandiko yanasema yule mjane alikuwa anafunga safari kila siku kwenda kwa akida mahakamani. Maana yake alielekeza maombi yake kule mahakamani mpaka akida akasema, Nimechoka. Mpe tu huyu. Piga shetani kule alikokaa kwenye kesi yako mpaka aachie. Piga shetani mpaka aachie dokumenti zako uweze kupata haki yako. Piga shetani kule alikosimama, ni kama kwenye ndoa yako, mpaka aachie ndoa yako. Yawe nyanga nyanga. Haleluya. Inabidi nibadilishe kabisa hapo kufundisha vitu vingi kwa kweli. Ngoja nimalize basi. Lango lingine, lango la mtu kuletewa ukiwa. Ukiwa ni hali ya mtu kupitia wakati mgumu sana. Yaani mtu anapitia wakati mgumu, hakuna namna, haoni njia ya kutoboa, haoni namna ya yeye kutoka. Shetani analitumia sana hili lango kutesa maisha ya watu, watu kuletewa roho ya ukiwa kwenye maisha yao. Hata kama mtu hataki kuishi maisha yao ya ukiwa, lakini anajikuta anaishi hayo maisha ya ukiwa kwa sababu hiyo roho imekaa kwenye lango katika ulimwengu wa roho, kumfanya mtu akae katika hali hiyo ya ukiwa, hali ya ugumu, hana furaha. Hata kama kuna kitu kilichokuwa kinamletea furaha kinaondolewa. Kama furaha yako alikuwa ni mke, basi anaondolewa. Unabaki ukiwa katika hali ngumu sana, hali ngumu ya bila kuona namna ya kutoka. Mtu akiwa na ukiwa anapitia hali ngumu ambayo inamfika mahali kama hana maombi, asijui niseme nitumie neno gani, lakini kama mtu mwenye maombi anapambana na hiyo hali ya ukiwa, hata kama adui amezuia vitu gani, hata kuwa vile ambavyo adui alitaka awe. Ngoja tusome tena tumalize. Bwana sawa. Kitabu gani? Maombolezo. Maombolezo 1. Tasoma mpaka mstari yani ndaishi hapa katikati. Anasema njia za Sayuni, Maombolezo 1 mstari wa 4. Njia za Sayuni zaomboleza, kwa kuwa hakuna aliye kwa sikukuu. Malango yake yote yamekuwa ukiwa. Malango yametupiwa roho ya ukiwa. Malango yote yametupiwa roho ya ukiwa, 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 ukiwa. Shetani akifanikiwa kushikilia maisha yako na kupitisha roho ya ukiwa, utateseka sana. Anataka atakupitisha katika hali ngumu sana ya kimaisha. Hautaona njia ya wewe kufanikiwa. Na wakati mwingine hata ukianzisha kitu kinakufa, ili mradi uwe katika hali ya ukiwa. Yaani kisitokee chochote kinainuka cha kukupa furaha. Hata akitokea mtu ambaye amekuja kwa ajili ya kukusaidia, anaweza tu akapotea from nowhere, akapotea. Ndio maana nakwambia hata ukiwa hutaki hayo maisha, shetani anayapachika kwako, yanakuwepo. Na wakati mwingine nimekwambia hizi hali zinaweza zikawa za kwako au ziko kwenye familia au ziko kwenye ukoo. Na ndio maana utakuta watu wengine amezaliwa tayari kwenye hicho kizazi kuna roho ya ukiwa, malango yote yamejaa roho ya ukiwa. Huwezi kusonga mbele kwa sababu tayari umetoka katika hiyo hali. Na ndio maana mara nyingi napenda kusema lazima ujue hali unayoipitia imetoka wapi. Imeanzia kwako tu, imechipuka kama uyoga, au inatoka kwenye asili kule kwenu, ili ujue namna gani ambavyo utaiombea au utataka kutoka katika hiyo hali ya ukiwa.
Haleluya. Basi tuingie kwenye maombi. Maombi tutakayoenda kuomba, mimi nimekupa hizi prayer point. Wewe mwenyewe utasimama mwenyewe kuomba sehemu moja moja kulingana na zako, lakini hapa sasa hivi tutaomba mchanganyiko wa malango yote ambayo adui amesimama kwenye maisha yako. Nimekwambia malango ni mengi, mengine hatujazungumza hapa, tutapata nafasi siku nyingine tutazungumza mengine, lakini tukaombe katika maisha yako popote ambapo adui amesimama kwenye malango aweze kuachia. Omba kwa kumaanisha, omba kwa kupambana, usiombe kiulegevu. Malango yako yote utaanza kuona kuna vitu vimeachia. Usikae tu kimya ukategemea kuwa na wokovu kutakufanya uweze kuchomoka mahali ambapo adui amekusimamia kidedea. Lazima uombe, lazima utoke, lazima upambane, lazima uamke, usikaekae tu hivi. Haleluya. Basi tuombe katika jina la Yesu. Baba, ninaliinua jina lako majira haya, ninakutukuza. Ninasema asante kwa wingi wa rehema na neema, asante kwa upendo wako, asante kwa ajili umetupa neno lako ili Bwana tupone katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, asante kwa ajili ya hii neema ya kusoma na kujifunza ili neno la malango ambalo Bwana unajua wazi malango yetu siku zote. Bwana ulitubariki na ukasema malango yetu yakawe wazi usiku na mchana, malango ya kupitisha utajiri, malango ya kupitisha kuinuliwa, malango ya kupitisha kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nami ninakuja mbele zako majira haya, Mungu mwenye nguvu na mamlaka na ushindi, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaenda katika ulimwengu wa roho, malango yote ambayo adui amesimama, wewe Mungu unayajua na wewe Mungu unayaona, katika jina la Yesu Kristo. Katika maisha yangu ninaenda kinyume na hiyo miungu na Mungu, na maadui waliosimama katika malango ya maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninapiga kila adui aliyosimama kwenye malango, ninapiga kila adui aliyosimama kwenye malango, malango ya haki yangu, malango ya kufanikiwa kwangu, malango ya kuinuliwa kwangu, malango Bwana ya kukuona wewe Mungu, katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu ninaenda kinyume na kila maadui waliosimama kwenye malango ya maisha yangu, malango yote Bwana wa majeshi, waliposimama Mungu wa rehema, kufungua na kuzuia, kusimama na kupinga malango ya haki yangu, pale waliposimama Bwana, ninaenda kinyume na kuharibu. Ninashusha upanga wa moto, ninashusha moto wako Bwana katika jina la Yesu Kristo, kupiga kila malango, kupiga kila malango, kupiga kila malango yaliyosimama kinyume, yaliyosimama kinyume katika jina la Yesu. Malango ya kuzimu, malango ya kichawi, malango ya kishirikina, malango ya kiganga, kwa jina la Yesu Kristo, yaliyosimama kinyume katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa nafsi, yanayoshindana nami katika ulimwengu wa roho, ninapiga hayo malango, malango ya ndoto, malango yaliyosimama katika ulimwengu wa roho kuzuia ndoto za Bwana, kuzuia maelekezo ya Mungu, kwa jina la Yesu Kristo ninaenda kinyume, ninapiga yale mamlaka, ninapiga yale mamlaka, ninapiga yale mamlaka, malango yote Bwana yaliyosimama kuzuia, malango yaliyoachilia roho ya ukiwa, malango yaliyoachilia sifa mbaya, leo ninaenda kinyume, leo ninaenda kinyume kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Malango yote ya kuzimu, malango yote ya kipepo, malango yote ya kishirikina, malango yote ya kiganga, malango yote ya kishetani yaliyotumwa kwa siri kwenye maisha yetu, leo tunashusha moto, leo tunashusha moto, leo tunayaharibu, leo tunayateketeza, leo tunayaangamiza katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila malango ya kuharibu, kila malango ya kuzuia, kila malango ya kila namna yaliyotumwa na adui, yaliyotumwa na mapepo, yaliyotumwa na washirikina, yaliyotumwa na waganga, riko sakarabasaya. E Mungu wa rehema, e Mungu uliye mtakatifu, Bwana wa mabwana, Mungu wa Israeli, tumaini la kweli, mtetezi wa kweli, ewe kuzimu, ninapiga malango yako, ninapiga maajenti wako, ninawaponda askari wako wa kichawi, ninawapiga malango yaliyosimama kwenye malango yote yaliyosimamia maneno ya laana, kwa jina la Yesu Kristo ninapiga na kushambulia hayo malango. Hayana mamlaka, hayo malango hayana mamlaka, hayo malango hayana mamlaka. Wote waliosimama katika malango kwa ajili ya kufungulia vita, kwa ajili ya kuzuia, ya kuruhusu vita, kwa ajili ya kuleta vita na kuzuia amani, kwa jina la Yesu. Mungu wangu, wewe ni Mungu wa amani, wewe ni mfalme wa amani, wewe ni Mungu wa amani, wewe ni Mungu wa amani. Ninaenda kinyume sasa, ninaenda kinyume sasa na mfalme wote wa giza, ninapiga piga piga, ninaharibu haribu, ninaponda ponda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kinachoinuka, kila kinachojiinua, kila kinachojisifu, kila kinachojiinua, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, moto katika anga, moto katika ardhi, moto pande zote, unachoma na kuteketeza, unachoma na kuunguza, unachoma na kuharibu, unachoma na kuangamiza, katika jina la Yesu. Kazi zote za adui zinazosimama kinyume, moto unatembea, moto unatembea, moto ulao unatembea sasa, unatembea sasa, unatembea sasa, unachoma choma, unaharibu haribu kazi zote za kuzimu, kazi zote za adui, mashambulizi yote ya kuzimu yaliyotumwa kwa siri juu ya maisha yangu, juu ya njia zangu, juu ya hatua zangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, hayana mamlaka, hayana nguvu, hayana uwezo. Teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto. Wote mlio malangoni, pokea moto wa Yesu. Teketea sasa, teketea sasa. Hakuna wa kusalia, hakuna wa kusalia, hakuna wa kusalia. Mnateketea wote, na vizazi vyenu, na familia zenu, na ukoo wenu, wote mapepo, wote wachawi, nguvu za kuzimu, mashambulizi yote, pokea moto wa Roho Mtakatifu, moto uliolamba madhabahu, unawateketeza sasa, unawateketeza sasa, unawachoma sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna wa kusalia, hakuna wa kubakia, hakuna atakayevumilia, hakuna atakayesalia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto kutoka mbinguni, moto unawateketeza, unachoma vitu vyenu, unachoma uchawi wenu, unapasua vibuyu vyenu, unapiga majoka yenu, unatandika majoka yenu, pigwa rakosaya riko rabasika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila malango yaliyokuwa wazi, yaliyofunguliwa na adui kupitisha vitu vibaya, Baba ninayafunga, Baba ninayafunga, Baba ninayafunga kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Mungu, kwa uwezo wa Roho Bwana, ninawatoa wote waliosimama malangoni kwa ajili ya kuzuia. Toka katika jina la Yesu, toka rabosaka rikokosikaya, ninawafyeka kwa upanga, ninawapiga. Hamna mamlaka ya kuzuia, hamna mamlaka ya kuzuia, hamna mamlaka ya kuzuia, kwa jina la Yesu Kristo ninawafyeka, ninawapiga, ninawaponda kwa jina la Yesu. Toka katika malango, malango ya uchumi, Malango ya kufanikiwa, malango ya kikazi, malango ya kibiashara, ninawapiga, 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 ninawapiga katika jina la Yesu. Hakuna wa kuzuia, hakuna wa kupinga, hakuna wa kukataza. Malango yote yanaenda kuwa wazi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Malango ya kila namna yaliyonajisika kwa kuwekewa ukiwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hakutakuwa na lango litakalosalia. Adui hatakaa, adui hautasimama, adui hautatamba, adui hautatawala. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaenda kinyume, ninaenda kinyume, ninaenda kinyume kwa jina la Yesu. Toka, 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 sambaratika, toa na vitu vyako, toa na uovu wako, toa na unajisi wako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunatoa unajisi, unajisi wa kichawi, unajisi wa kipepo, unajisi wa kishirikina, unajisi wa kiganga, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vyote vinaondolewa, vyote vinatolewa, vyote vinaondoka kwa damu ya Yesu. Toka, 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 hamna mamlaka, toka, hamna mamlaka, toka, hamna mamlaka, toka, hamna mamlaka. Mnapigwa kwa aibu, mnapigwa kwa aibu, mnapigwa kwa aibu katika jina la Yesu. Mnapigwa kwa aibu kwa nguvu za Roho Mtakatifu, mnapigwa kwa aibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Malango yote yanakuwa wazi, malango yote yanakuwa wazi, malango yote yanakuwa wazi. Hakuna kitakachokaa chenu kibaya kwa damu ya Yesu. Malango yote ya kufanikiwa, malango yote ya kung'aa, malango yote ya sifa njema, malango yote ya kuinuliwa, malango yote ya kushinda, malango yote ya kupiga hatua, malango yote ya kufanikiwa, kufanikiwa. Rakosika rabasaka oriko rabasia riko rabasakaya rabo rabosa riko rabasika, kwa jina la Yesu. Hakuna pa kuzuia, hakuna pa kupinga, hakuna pa kukataza, hakuna pa kuzuia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna pa kuzuia. Toka ewe kuzimu, toka tumekugundua, toka tumekushtukia, toka kwa aibu. Tunakuvua kiburi, tunakuvisha aibu katika jina la Yesu. Toka, una mamlaka. Hatutaaibika, hatutapata fedheha, hatutapata aibu kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Mungu, kwa uwezo wako Bwana, kwa neema yako iliyo kuu, kwa jina la Yesu tunawapiga na kuwakatilia mbali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Riko sakaya. Yes, sante Bwana. Yes, sante Bwana. Wingu lao jeusi lote limeondolewa. Rabo sokorabasaka. Yes, Jesus, sante Bwana. Oh, rabababasika. Sante Mwokozi, sante Mungu wetu, sante Bwana wa mabwana, sante uliye mtakatifu. Miungu yote inapata shida, miungu yote inapata shida. Rako sakarabasika. Yes, ribo bobosarakarabasaya. Oh, rikosia babasika. Jesus, sante Mwokozi. Sifa, heshima na utukufu ni zako Bwana. Unastahili wewe Mungu, unastahili wewe peke yako. Sante Mwokozi. Oh Jesus, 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 unapigana vita yetu. Sante Mwokozi. Rabababasaka riko rabasika. Oh rabababasia. Sante Mungu wa rehema. Sante wewe uliye mtakatifu. Rako saka rabasika. Jesus. Oh yes. Sante Mwokozi. Sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana. Rako saya rabasika. Oh Jesus, wewe ni Bwana. Sante Mfalme, katika jina la Yesu. Bwana, asante kwa neema.
Kila malango ya vita, vita zinakotokea, piga hayo malango katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sante Yesu. Baba, tunafunga roho za malipizi na visasi, kwa kuwa tumempiga adui na majeshi yake. Kisasi ni chako Bwana. Tunafunga mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Kisasi juu ya familia zetu, watoto wetu, nyumba zetu. Kisasi juu ya afya yetu, uzima wetu, kazi zetu. Kisasi juu ya kila kitu chetu, ndoa zetu. Katika jina la Yesu Kristo tunafunga roho za visasi na malipizi kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen, amen.